Maonyesho haya ninatokeza kama mgeni rasmi nikiwa namwakilisha mkurugenzi mkuu wa mamlaka haya ya EPZ. Ujumbe nilionao ni kwamba maonyesho kama haya ni njia rafiki na njia rahisi yenye gharama nafuu katika kuvutia uwekezaji. Mnaweza mkatambua kwamba walioshiriki hapa ni zaidi ya mataifa 22 ambayo mbalimbali na zikiwa nyingi nje ya bara la Afrika. Na maonyesho haya yamejikita katika sekta ya mafuta na gesi. Sasa katika mnyororo wa thamani wa sekta ya mafuta na gesi na mnyororo wa usambazaji, kuna bidhaa nyingi sana ambazo bado zinahitaji teknolojia ya hali ya juu na aidha kuzalishwa hapa nchini na kuitumia nchi hii kama kitivo cha uzalishaji na usambazaji katika masoko yaliyoko karibu. Mmeweza kushuhudia tuna Superdoll hapa Tanzania anatengeneza matairi, na huu ni mmoja kati ya mnyororo wa thamani katika njia za gesi. Lakini pia kuna kampuni za Warusi ambazo zinataka kuingia hapa Tanzania kwa ajili ya kuzalisha matairi. Mtakumbuka kwamba nchi ya Urusi ni moja kati ya nchi ambao wanazalisha raba. Lakini hizo raba zinapelekwa kama malighafi China, na China ndio wanatengeneza matairi yanakuja Tanzania. Sasa ni wakati mwafaka tupanue uwigo wa kuvutia uwekezaji kwa kuwa na mataifa mengi tunayoyavutia kuliko kutegemea taifa moja katika kuvutia uwekezaji. Ukimleta Mrusi akazalisha matairi, akawepo na matairi ya China na akawepo matairi ya Superdoll, ushindani siku zote unakuwa na faida kwa consumer, yani mtumiaji wa mwisho. Lakini pia ni nafasi pekee ambayo Tanzania tunajitangaza. Tuna nini tunaweza kukitoa kwa wawekezaji, sera zetu zikoje, mazingira yetu ya uwekezaji yakoje. Kwa hiyo unaweza ukaona kama nilivyoanza mwanzo, haya mataifa 22 yote tumeyakutanisha hapa Diamond Jubilee. Ingekuwa ni gharama kubwa kiasi gani kwa watumishi wa serikali wa Tanzania kuondoka na kuyafikia mataifa yote haya ili kuweza kutangaza fursa. Kwa hiyo maonyesho haya bado ni cost effective, impact yake ni kubwa, watu wako nchini wanasikiliza kutoka kwa maafisa ambao wa serikali na wanawaamini, lakini pia wanaiona hata ile the other part of life ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho wamekiongelea ni stability ya Tanzania, kwamba katika maisha ya kisiasa na ya kijamii Tanzania bado inaonekana iko very stable, na ndio maana unakuta nchi kama ambazo hazijawa popular kwenye uwekezaji kama Russia, lakini ziko hapa, na usingeweza kutegemea taifa kama la Kirusi lilivyo powerful liwe hapa kwa ajili ya kutafuta fursa. Kwa hiyo maonyesho kama haya ni mazuri na tunatarajia kuwa na maonyesho mengi kwa kadri yanavyowezekana ambayo yanafanyika hapa hapa nchini, na wawekezaji wanakuja hapa hapa nchini, wanaelimishwa hapa hapa nchini na wanaziona fursa kwa macho yao hapa hapa nchini. Sera ya uwekezaji na sheria za uwekezaji ziko wazi. Wawekezaji wote wanaokuja nchini, kwanza, kwa mujibu wa sheria, wanalazimika kuheshimu sheria zote za nchi, kuanzia sheria za mazingira, sheria za ardhi, sheria za ajira, sheria za kazi, sheria za afya. Kwa hiyo na tuna taasisi nyingi za serikali ambazo zinasimamia taratibu za kiuwezeshaji kwa wawekezaji. Kwa mfano kuna taasisi kama tuseme agency kama ya uhamiaji inaangalia, ina jicho lake kwa ajili ya kuangalia vibali, kuna watu wa kazi, kuna OSHA, kuna watu wa mazingira. Kwa hiyo upande wa compliance ya sheria hatuna shaka, na ndio maana wawekezaji wanakuonekana ni wengi wanakuja. Challenges yes zipo, hakuna nchi ambayo inaishi kama heaven, lakini ukiangalia in terms of record compliance ya sheria, utimizaji wa sheria kwa hiari, sio kwa shurti, Tanzania bado iko mstari wa juu sana kwa kuvutia uwekezaji na wawekezaji kuweza kufuata sheria bila shurti.
Na mkurugenzi, tumeona makampuni mengi ambayo yako hapa ni makampuni ya kigeni.
Ndio.
Sisi kama Tanzania tunaweza kujichopeka vipi kushirikiana na makampuni yale ya ugeni ili na sisi teknolojia ambazo wamezileta hapa ziweze kutengenezwa na wazawa?
Swali lako ni zuri sana, na kufungua madirisha kama haya ndio mwanzo wa kuwapata wawekezaji wazao wa Kitanzania. Angalia nchi kama China sasa hivi, Marekani ana product zake, iPhone, Boeing, ni product za Wamarekani, lakini zinakuwa manufactured from China base. Kwa hiyo hata sisi tunavyofungua hapa leo tunaona yes ni wawekezaji wa nje, lakini presence yao hapa in 5 years timeline itamlazimisha Mtanzania kwa maana ya uwalishaji wa teknolojia kuweza kuipata hiyo teknolojia na yeye kuanza either by way of partnership au kwa kuiba hiyo teknolojia na yeye akaweza kuzalisha. Kwa hiyo tusifunge milango, tufungue milango waje, ndipo hapo tutakapoweza kujifunza. Hata industrial skills, Watanzania wanaoajiriwa katika viwanda hivi Watapata stadi za viwandani kuliko kama ambavyo tungefunga na ajira hizi zingekuwa zinazalishwa kule nje ya nchi ambako bidhaa hizi zinazalishwa.